Sasa ningetamani kusikia mmoja mmoja ili nijue changamoto nini, na kama tulivyosikia huko kesi inaendelea na tunamsubiri hapa ambaye mnamlalamikia kwamba amewadhulumu. Nini kwanza lengo lilikuwa baada ya kuzipata pesa?
Mwandishi, picha kuja na huyo baba mrefu mrefu kwamba achukue hela milioni 300, milioni 30, milioni 300, milioni 30.
Milioni 30.
Milioni 30 yote anasema imemalizika kwenye shamba.
Tukachanga galu ogiyachanga 50, 25, 25.
Akasema na malengo ya kanisa, hatuoni malengo ya kanisa.
Kubwa zaidi ilikuwa ni kujiendeleza katika kiuchumi au kutengeneza kanisa na vitu vingine.
Kanisa na vitu vingine na mambo ya kiuchumi.
Akagambangu tuineshe anaichu.
Angezungumza Kiswahili huyu.
Anasema kwamba
Mtumishi, samahani, mtumishi huyu hapa.
Ngubwa, ija.
Sasa
Ija.
Samahani kidogo.
hawezi kuongea bila mwanasheria wake. Kulingana na ibara ya mwaka 1721 namruhusu sasa mtumishi aweze kuongea na mtangazaji.
Ndio maana sawa.
Nimeruhusu.
Nimekutana na kina mama hapa wamekuwa na madai na wametoka mahakamani huko kwamba umewadhulumu shilingi milioni 30. Una lipi la kusema kwanza tukianzia hapo?
Kwanza ndugu, asante kwanza nani ndugu nani mwandishi wa habari, nisikize vizuri sawa. Mimi hapa sijawadhulumu. Kile kikundi tulisema hivi, tutoe hela zetu tuimarishe, sawa?
Ndio.
Alafu tuko pamoja, tuko pamoja. Sawa.
Tulikuwa pamoja katika hilo.
Mimi hawa sijawadhulumu. Milioni 30 sio kumdhulumu mtu.
Wanasema pesa hazionekani, kila siku wanakuuliza maswali wewe.
Hela zinaenda wapi hela?
Milioni 30 tunapeleka wapi?
Jamani, sare tumenunua sare, nimesema ili kikundi kiimarike.
Milioni 30 ulinunua sare.
Unaweza kutupigia hesabu za haraka haraka namna milioni 30 ilivyotumika?
Safi jamani, kwanza tu kwa kuanza, ndugu wa Tanzania muone hichi kitambaa kitoki hapa. Kitambaa kina bendera zote za chama za hapa nani Tanzania.
Na ni sare hizi hizi tatu ama kuna sare zingine zinaongezeka na kula?
Ni hizi zitatu hichi kitambaa. Hebu kwanza angalia, angalia na iko hapa.
Na hii hapa, na hii hapa milioni imemalizikia na hii hapa.
Ni ushahidi mahakamani.
Kuna sketi.
Milioni 30 kwenye sare. Milioni 30.
We unapata wapi kitambaa kina chama nani CCM? Kina CUF, kina NCCR Mageuzi, kuna ST, rangi zote za chama ziko hapa.
Lengo lakini lengo la chama sio hilo ambalo walisema hawa kwamba mlikuwa mnahitaji kujiinua kiuchumi na kukuza maendeleo ya kanisa na vitu vingine.
Lengo jamani, sare ni muhimu kwenye kikundi chochote.
Haya, mmepewa sare, hela nyingine imeenda wapi?
Sare ni muhimu, sare ni muhimu. Sare ni muhimu, milioni 30 kwenye sare.
Milioni 30 kwa kitambaa.
Hivi vitambaa tumeagiza kutoka Denmark kwenye visiwa nani ndugu yangu, visiwa vya Shelisheli.
Huyu ningependa kufahamu huyu ni nani umeambatana naye? Huyu
Wewe hapa Denmark yatandika.
Naam.
tumeona ukiambatana na mwanasheria wako, tungependa azungumze kitu kuhusiana na hili.
Na wewe umebeba madini hayo.
Tumetoka kusikiza nani shauri huko.
Bwana, mimi ni mwanasheria kwa ajili ya pesa ambayo tumepiga kwa hawa wamama.
Mnaongea nao.
Umeona wamepiga.
Yaani kifupi, hatuogopi.
Wamepigamo.
Mwanasheria anasema amepiga pesa
Wakina mama, we hakuna cha kuogopa mbele ya sheria.
Amepiga.
Mahakama hii hapa tutasimama nani pale nani kwenye shauri, tutaweza kuongea kwamba inawezekana. Lakini siogopi, hamna kuogopa kina mama, si ndio? Kwambiaje?
Mwache mwaongee.
Acha niongee na sheria na kesi tutashinda. Nawapatia ushahidi na kesi inashinda vile vile. Ni kwamba hizo fedha mimi nilipewa milioni hii 5.
Milioni 5.
tano.
Milioni 5 kwa ajili ya kusukuma hiki.
We.
Yo, umeona?
Usinivute.
Ningepata kuna mpunga mimi kwenye milioni 5.
Tuko pamoja, usinivute. Yaani tunashinda.
Mtumishi anasema amekupa moja.
Anipatia milioni 5 ili tuwaburuze hawa kina mama katika kesi.
Mama Koko, chukua huyu nichukue mu.
Nisikilizeni, nisikilizeni jamani.
Sikiliza.
Mko mahakamani na
Shauri ziko ngoja kwanza.
Sheria.
kesi iko mahakamani, hamhitaji kuchukua sheria mkononi.
Milioni 5.
Tunahitaji maelezo zaidi.
Shida.
Hili ni mwanasheria.
Kina mama msiogope.
Tunahitaji maelezo zaidi ili kujua
Kwako mpaka nimevaa sare.
Sikiza, kina mama.
Kwani nishawadhulumu?
Nyie mna shilingi ngapi?
Wamama.
Mtatoa hela.